Hiyo video ambayo umeitazama hapo ni ya kwake Gigy Money, Diamond, Jux pamoja na Ommy Dimpoz na wasanii wengine mbalimbali ambao ilikuwa ni kitambo kidogo, ilikuwa ni muda kidogo ambao umepita wakati Gigy Money anairekodi hiyo video. Sasa video bana imezua utata mkubwa zaidi pale ambapo Gigy Money amesema kwamba anampenda Diamond, lakini pia anatamani sana bata la Diamond kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanakula bata sana, yani bata lao sio la mawazo. Akasema kwamba anatamani sana na yuko excited sana kuona au kuwa na Diamond wakati wanakula bata, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye huwa ajali, yani kama ni wakati wa kula bata mtaenda mtakula bata, maisha mengine yataendelea, yani sio yule mtu wa kujibanabana kama wasanii wengine. Lakini kuna kitu ambacho kiko behind ya hicho ambacho Gigy Money amekizungumza. Utakumbuka this time Gigy Money kuna post mbalimbali ambazo anaposti kwenye mitandao yake mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha akiwa anacheza nusu uchi, lakini pia akiwa amevalia mavazi ambayo yanaonyesha maungo yake, lakini anaonyesha yupo kwenye kipindi ambacho yuko kwenye stress sana ambazo wengi wameshindwa kufahamu kwamba stress hizo zimesababishwa na nini. Na ukizingatia Gigy Money sasa hivi ni kama ameachwa na bwana yake, yani kama Gigy Money this time yuko single, yani ameachwa, yani kwenye mahusiano, hayupo kwenye mahusiano kwa sababu ya maisha ambayo tunaona yeye mwenyewe anayaishi, lakini pia na jinsi anavyojiweka na mambo ambayo anayafanya. Jana wakati anaenda live kwenye Insta story yake alizungumza mengi zaidi bana kuhusiana na masuala ya mahusiano, lakini kuhusiana na masuala ya pombe, lakini pia kuhusiana na maisha ya Diamond pamoja na maisha yake. Akasema kwamba hata kama sasa hivi hayuko karibu na Diamond, lakini anamheshimu Diamond, anampenda Diamond. Lakini utakumbuka Gigy Money alisema kwamba anampenda sana Diamond, yani hata ikitokea siku akitoka na Diamond yuko tayari, lakini pia akajisahaulisha kwamba Diamond sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Zuchu, lakini Gigy Money ni tunamfahamu ni mwanamke ambaye ni don't care, yani kukuambia kwamba anakupenda hata kama uko kwenye mahusiano, hata kama hauko kwenye mahusiano bana, kwake yeye ni kitu cha kawaida sana, na yeye huwa hajali kitu chochote kile. Lakini Gigy Money yupo kwenye stress. Wewe unafikiri Gigy Money ni stress za nini? Especially alikuwa na ule mchezaji ambaye tunafahamu alikuwa ni bwana ani, alikuwa anatoka naye akamchukua wakaenda nje, lakini aishia kutoka na watu kama akina Pacome Zouzoua na watu wengine. Ni shida gani au ni nini ambacho kinamsumbua Gigy Money this time? Tunaona mpaka anamkumbuka Diamond na issue nyingine kama hizo, lakini hajawahi kusema kama alishawahi kulala na Diamond au la. Lakini tunachokifahamu Gigy Money sasa hivi yupo kwenye stress sana, ndio maana anawakumbuka watu kama kina Diamond na watu wengine. Unahisi ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Gigy Money this time? Hebu niandikie hapo chini. Kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.